Na kanisa mnazipokea. Pia mke wangu naye aliniambia hivyo, usalimie kanisa pamoja na watoto. Bwana asifiwe. Sitakosa kusema asanti ya kipekee kwa baba mchungaji na baraza yetu kuona vema tuwe pamoja mwa hii wiki ya Pentekoste. Kuitiwa haiko kawaida, ni neema kutoka Bwana. Unaweza tembea kila nafasi unafanya kazi ya injili na utapata kibali. Mwenyewe anapanaga kibali ni Mungu, tena anapitia mwatu. Na kama nilipata aliko sema nifike hapa, acha niseme asante ya kipekee kwa baba mchungaji na wazee. Mungu awabariki baba. Kitabu cha Yohana 16 versi ya kwanza hadi 7, tunaruka 13. Maneno hayo nimewaambia, msije mkachukizwa. Watawatenga na masinagogi, naam, saa yaja atakapozania kila mtu awawaye ya kwa kuwa amemtolea Mungu ibada. Na hayo watawatenda kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi. Lakini nimewaambia hayo ili makusudi saa ile itakapokuja muyakumbuke ya kuwa mimi naliwaambia. Sikuwaambia hayo tangu mwanzo, kwa sababu nalikuwa pamoja nanyi. Lakini sasa mimi naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka, wala hakuna mmoja wenu aniulizaye unakwenda wapi? Ila kwa sababu nimewaambia hayo, huzuni imejaa mioyo yenu. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yanifaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi atakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Amen. Tunaruka 13, inasema hivi: lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana atanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake. Tuliongea kwa ibada ya kwanza kanisa, tuwe na kiu, tuwe na amu ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ni wa maana kubwa sana mu maisha ya mwanadamu. Mama mwenyewe hapa na baba mwenyewe hapa, nisikilize kidogo na kijana. Bila Roho hakuna vile tunaweza kufanya. Ndio kwa maana ilibidi Yesu aende atuachie Roho Mtakatifu. Kanisa, amen. Badada na bakaka, baba na mama, amina. Ilibidi Yesu aende atuachie Roho Mtakatifu. Katikati ya juma tulisema hivi, Roho angelienda hatukuwa na kazi. Pia mimi nakamata hii mikrofoni niko na ubiri ni sababu Yesu alienda. Tafadhali Yesu ile kwendake tena nipa na mie kibali nisimame hapa. Kama Yesu sai angekuya na anasema seme mimi nenda mstadi ya Kadutu, nevere wanatangaza seme Yesu atahubiri mstadi ya Kadutu. Mniambie banani bangekuwa Simiri? Banani bangekuwa Sayuni? Banani bangekuwa Panzi? Nani angekuya kunisikia aache ndasikia Yesu? Ilomba aende, anatuacha ndani ya kazi. Yeye kwenda na sisi tunapata kibali. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua Yesu alikuwa anatembea kote kwenye alifanya huduma. Ishara na miujiza ilifanyika pale. Amen. Amen. Niko natangaza hivi, kama Yesu angekuwa tu hapa mkiwanja ya Kabumbu hata Panzi. Natangaza na sisi tuko na mkutano hapa. Kila mwenye atasikia habari aseme ule mwenye alipatiaga watu samaki na mikate njoo mwenye ko Panzi. Niambie nani angebakia hapa? Na hii njala yenye tuko nayo leo, nani angebakia hapa? Kila mtu angejiendea kwenye samaki na mikate ataipata. Ndio kwa maana Yesu anasema mniache nitoke niende. Nisipoenda hamtaona Roho. Acha mie niende, Roho ashuke. Juu Roho akishuka atawaongoza kwenye kweli yote. Tena atachukua weka, atawapasha habari yake. Na habari ya siku za mwisho Roho atawaambia.
Ni watu watatu tu, kuhani, mfalme na nabii. Lakini kwa Agano Jipya Yesu alipoenda seme mtapokea Roho. Tena nasema seme wana wenu wa kitu ya lazima. Batu banaingia ndani ya gari na dereva bakakia banalileta mugari moya kubwa. Hii gari zile zinakuwaga za kumwanga mawe, sima, kama mchanga. Shoferi akasema acha tumwikalishe mtumishi hapa. Kukosa akili nayo ni bahati mbaya. Bananitia kukiti ya mbele na watu biko huku nyuma na mabagaje ziko huku nyuma. Shoferi anaendesha gari. Shoferi akatoka sasa mwenye anaenda kujidébarrasser kidogo. Sasa alitoka. Mie mwenye sijue endesha. Nikagusa kitu moja pale na mimi nibulule hivi. Kumbe napandisha watu kule nyuma. Bote wakamwangika bote. Shoferi anakuja anakutana watu wiko wanalalamika, mizigo ilishamwangika, watu walishamwangika kule. Ni nini? Bana tafuta tafuta. Na mimi sasa tu na wana. Kutokuyua vitu utaenda weka watu kupori. Ndio kwa maana Yesu akushikoroga. Useme kweli. Tena ongea kweli. Yote. Ndio kwa maana kama roho akikosekana mkanisa dhaifu, basi kudanganya. Hakuna mshauri mwenye anaweza shauria kanisa sawa Roho Mtakatifu. Hakuna mwalimu mwenye anaweza fundisha kanisa sawa Roho. Hakuna kiongozi mwenye anaweza ongoza kanisa sawa Roho. Hakuna msaidizi mwenye anaweza kusaidia kanisa sawa Roho. Na ndio kwa maana wakati ba mitume balikuwa pamoja na Yesu, balikuwa na fiere, wanasema njoo wakati Baba ya kuturudishia na shie ufalme shie wa Israeli. Yesu akamwambia haiko kazi yenu. Neno mwana anabambia tu mtapokea nguvu. Na nguvu mtaitosha wapi? Mwende Yerusalemu. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Unajua Mkristo kama yue wapi? Nani yuko anaendelea tafuta Yesu? Ndio unamwacha kwenye unatoka. Mimi napenda sana watu ya hapa ngambo. Hapa Rwanda, mimi nawapenda sana. Mwambie kwa nini? Nimehudumia pale karibu mwaka mzima. Kila dimanche biko wananiita tembea kwa hii kanisa naenda, tembea kwa hii kanisa naenda. We mgeni ukuwe na upako usiwe na upako. Simama kwa madhabahu hubiri. Bakilaga tu pendo la Mungu, neema ya Yesu na ushirika wa Roho Mtakatifu. Nyuma ya mgeni hakuna. Biko instruit na kanisa. Kila Kristo ajabu. Na banabii babongo mule mule na banajisombea. Na batumishi bakuyakuya tu alikuonga mwako mnyumba anasomba. Na shie banabii leo au waombaji atuendaje kwenye hakuna franga? Atuende kwenye hakuna chai na mkate. Kwa maskini hawapatake unabii. Ndio niliona mtu mmoja ananiambia, "Pastor, acha nikutumie hii mtandao," akanisukumia. Ile mtandao nasema ninasema mtoto mmoja Mungu akamubeba akasema naona wanachoma Bukavu yote, wanachoma na Goma yote. Sababu batu yote ya Bukavu na Goma ni baasi. Nilimwambia hii mtandao ni yako, haiko yangu. Sitakufa mvita ya bashenzi. Mtu mmoja aseme amina. Mungu hawezi kamata Bukavu yote na Goma yote ailunguze. Aba ni Watumishi yake na mule mkutano muko watu yake injo na kuhakikishia wale jua kusaisha kuya jua kamata kila kitu, pima kila unabii, hapana fota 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 fota, batakufotesha na mielowezi fota. Kama uko pamoja na mimi sema amina. Kanisa, mbona mfurahi? Tuseme amina. Najua leo kuna watu wiko beba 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 beba. Na wa kwanza mwenye alikuwa anapenda unabii, nabii haiko mbaya. Unabii Mungu anasumulia, sio kwa maana tujaze roho.